So just as Christ says, Paul the apostle, you to come and join the victory parade. He's also calling you and me, saying, you to come, join the victory triumphal procession. Come here, come here.
Basi kama vile tu Kristo alivyomwambia Paulo, Paulo mtume wangu, njoo na wewe pia ujiunge katika gwaride hili la ushindi. Vile vile huyo Kristo anakuita wewe na mimi leo, anakuambia njoo, kuja hapa, ndio kwamba uungane katika gwaride hili la ushindi, njoo karibia.
How moving is this call? And how grateful is this invitation? He is saying, you too come and take part in this victory parade.
Ukaangalia vile Yesu anasema, anakuambia wewe umeketi hapa ya kwamba njoo na wewe pia uhusike katika gwaride la ushindi. Kwa hivyo ni mwito wa maana kiasi gani? Mwito wa kugusa kiasi gani? Na si unafaa ushukuru sana kwa ajili ya mwaliko kama huo.
If there are people here today who came to church for the first time or who have not yet accepted Jesus Christ as their Savior, I ask that you accept him today. And when Jesus Christ invites you, saying, come and join this triumphal procession of victory, you will be among those who answer and join.
Na naomba ya kwamba kama kuna watu ambao wamehudhuria ibada hii kanisa letu mara ya kwanza, ama kama kuna yule ambaye ako hapa na hajawahi kumpokea Yesu Kristo kama mwokozi wako, na kuomba ukubali mwito wa Yesu Kristo siku ya leo, kwa sababu Yesu Kristo amekukaribia kwa sasa na anakukaribisha akikwambia na wewe pia njoo jiunge na gwaride hili la ushindi. Natumai kama utasikia sauti hiyo, uwe kati ya wale ambao watajibu, wataitika na watajiunga pamoja na wengine.
Because 2 Corinthians chapter 2 verse 16 says the following.
Nasema hivyo kwa sababu Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 16 inasema ifuatavyo.
To the one we are an aroma that brings death, to the other an aroma that brings life. And who is equal to such a task?
Inasema hivi: katika hao wa pili harufu ya mauti iletayo mauti, katika hao wa kwanza harufu ya uzima iletayo uzima. Ni nani atoshaye kwa mambo hayo?
There is a background to this verse as well.
Kuna msingi wa kwa nini mstari huu kusema hivi.
Earlier we mentioned how Roman generals, after winning in battle, returned and marched with their captives to the temple of Jupiter. They may offer the sacrifice and burn the incense. The fragrance of that incense filled the entire street.
Mbeleni nimewaelezea ya kwamba majenerali wa jeshi la Kirumi baada ya kushinda vita walikuwa wanarudi wakiwa wamepanga gwaride pamoja na wafungwa waliokamatwa wakielekea kwenye hekalu la Jupiter, na kisha ndani ya hekalu walitoa sadaka zao na kuvukiza uvumba, na manukato ya uvumba ilienea na ikajaza hata barabara nzima.
But though the incense is one and the same, for those who smell it, its meaning divides in two.
Lakini hata kama manukato yalikuwa ni yale yale, ile tu moja, ile tu moja, lakini walionusa manukato haya, maana ya manukato kwao ilikuwa tofauti, iligawanyika kuwili.
To the captives brought in from war, it is the smell of defeat. It is the smell of death. But to the victorious Roman soldiers and citizens, it is the smell of life, the smell of victory. The meaning of that fragrance is clearly divided into two.
Kwa wale mateka waliokamatwa wakati wa vita wakachukuliwa, Harufu ile ya manukato kwao ilikuwa ni harufu ya kushindwa na kulemewa, ilikuwa ni harufu ya kifo. Lakini kwa wale maaskari wa Kirumi waliopata ushindi na wananchi wote wa Kirumi, kwao ilikuwa ni harufu ya uzima, harufu ya ushindi. Pale basi uangalie uone maana ya manukato ilikuwa imegawanyika kuwili tofauti.
For the victorious Roman soldiers and citizens, the rising fragrance is the joy of victory in life.
Yaani kwa wale maaskari wa Kirumi ambao walipata ushindi pamoja na wananchi wa Kirumi, manukato ambayo yalikuwa yanainuka yalikuwa ni manukato ya furaha, ya ushindi na ya uzima.
Likewise, we who have been transformed by the cross of Jesus Christ, the gospel Paul preached is not a stench, not the smell of death, but a fragrance that goes from life to life. Paul is confessing this.
Basi vile vile na sisi pia, sisi tuliobadilishwa kupitia msalaba wa Yesu Kristo, kwetu sisi injili hii ambayo Paulo anahubiri pia haiko harufu mbaya kwetu, haiko harufu ya kifo kwetu, bali ni manukato ambayo inaleta uzima na uzima na uzima, na hiyo ndio Paulo anakiri na kutamka.
May the fragrance that you spread within the church be a scent that leads from life to life. May it be a scent that leads from hope to hope. May it be the scent that leads from joy to joy.
Basi naomba ya kwamba manukato yaweze kusambaa na kuenea ndani ya kanisa letu, na yakienea hapa yafanyike kuwa manukato ambayo yataongoza watu wengine kutoka kwa maisha hadi kwa maisha, manukato ambayo yataongoza watu wengine kutoka kwa tumaini hadi kwa tumaini, manukato ambayo yataongoza watu kutoka kwa furaha hadi kwa furaha.
There is a verbal communication and a non-verbal communication. Words are not everything.
Katika mazungumzo kuna mazungumzo ya sauti na kuna mazungumzo bila sauti. Kwa hivyo ni kumaanisha maneno si kila kitu.
Even without speaking, the fragrance that flows out is a non-verbal communication. After meeting the deacon, there is a fragrance. People should feel, I should live well like that person. I should come to my senses. That is the fragrance of Christ.
Hata bila kuongea, hata bila tu kutangaza na kusema chochote, inafaa kuwa manukato yatengeneza mazungumzo bila sauti, kiasi ya kwamba mtu akikuona ama akiona mwenzake, hata bila kuzungumza, bila mazungumzo, atamani tu ndani ya moyo wake, ahisi tu ndani ya moyo wake, na baada ya kupatana na yule, naona ako manukato, na nafaa kuishi kama yule, nafaa niamuke kwa akili yangu nipate manukato kama yule. Hiyo ndio inaitwa manukato ya Kristo bila sauti.
Paul was in an extremely difficult situation. His apostleship was being questioned. Think about it, even though he did nothing wrong, he was being criticized based on groundless rumors, and in a near-cancelled atmosphere, would be able to pray a blessing over those who led the movement and caused you deep wounds and suffering.
Hebu tujaribu kutafakari hali ya Paulo mtume. Hali yake ilikuwa ngumu kupita kuelezea, ngumu kabisa, na utume wake, kazi yake kama mtume ilijazwa na maswali mengi. Watu walikuwa na mashaka na shauku. Hebu iwazie vizuri, Paulo hajafanya makosa yoyote, hakuna jambo mbaya amefanya, lakini bado anashutumiwa kutokana tu na uvumi ambao hauna msingi wowote, na mazingira yake inakaa kana kwamba kila kitu ni kukataliwa, kukataliwa, kukataliwa. Sasa pale kweli kweli, hata kama ingekuwa ni wewe katika hali kama hiyo, unaweza ombea mtu baraka kweli? Unaweza omba ndio kwamba uzidi kusonga mbele badala ya kusababisha uchungu na majeraha ndani ya mioyo ya watu wengine.
But Paul is now offering a blessing over the believers in the Corinthian church. He is forgiving those who drove nails into him, threats him like an enemy, and is praying for God's blessing upon them and sharing God's grace with them.
Paulo ako tofauti hata katika hali kama hiyo. Sasa ako anatoa baraka juu ya waumini wote ndani ya kanisa la Korintho, na amesamehe wale waliompiga misumari, wale waliomchukua kama adui mzito, amewasamehe, na kwa sasa anawaombea baraka za Mungu ziwashukie, na anashiriki nao neema ya Mungu licha ya hali yake ngumu.
What about you believers? Is there someone you hate? Someone you absolutely cannot deal with? Could you pray for them? Could you bless them?
Na je, sasa pale tujipime kama waumini. Je, uko muumini wa kweli? Kama uko muumini wa kweli, jiulize, kuna yeyote ambaye unamchukia? Kuna yeyote ambaye kuingiana na yeye kabisa kabisa haiwezekani? Je, mtu kama yule unaweza muombea? Mtu kama yule unaweza mbariki?
But Paul, because the grace of the Lord who includes him in Christ's victory parade is so great, the grace of you to come and join, even while being insulted, doubted, and in discomfort, is forgiving and truly thankful.
Lakini Paulo, kwa sababu ya neema ya Bwana ya kujumuishwa katika gwaride la ushindi la Kristo ambalo ni kubwa, hata kama yeye alikuwa anatesa wa Kristo, hiyo neema ya kusema na we pia njoo ujiunge na sisi, hiyo neema peke yake ilimfanya ye Paulo, licha ya kutusiwa, licha ya watu kumshutumu, licha ya kukosa starehe, hiyo neema tu pekee hata katika hali kama zile ilimfanya awe mtu wa kusamehe na mtu wa kushukuru, shukrani ya kweli.
On this devotional service day, may it be a day overflowing with gratitude to God who lets us unworthy ones join in this joyful victory procession.
Basi katika siku hii maalum ya kujitia wakfu kama wamama, naomba iwe ni siku ya kujazwa na kumiminikiwa na shukran kuelekea Mungu, kwa sababu ametuacha sisi ambao hatukufaa tukajumuika pamoja katika gwaride la furaha la ushindi wa Kristo.
Our church places great importance on decorating the pulpit with flowers. While part of the reason may be to make it look pleasant to you, the more important reason is to offer fragrance to God.
Kanisa letu, jambo la kurembesha madhabahu kwa maua linachukuliwa la maana sana sana kabisa, lakini sehemu moja sababu ya kufanya hivyo inaweza kuwa ni kupendeza macho yenu nyinyi binadamu ambao mmekaa hapa, lakini upande mwingine ambayo ndio ya maana zaidi, kusudi kubwa ya kufanya hivi ni kutoa manukato mbele za Mungu.
We do not place the artificial flowers here, even though there are some that look even more beautiful and can be made to look perfectly alike. The one thing they can never have is fragrance.
Na ukiangalia kanisani kwetu hatujawahi weka maua bandia ama za plastiki hapa, hatujawahi weka. Hata kama kuna maua bandia ambazo zinapendeza zaidi kwa kuonekana, ni rembo zaidi, ambazo zinaweza fanya madhabahu ionekane vyema na rembo zaidi, hata kama zipo, lakini kuna kitu kimoja zimekosa, nayo ni manukato.
But even when using perfume, one must be cautious. It must be applied to a clean body. If someone is covered in sweat and sprayed perfume on top of it, it gives off a foul smell instead.
Jambo lingine, hata marashi unafaa kuwa mwangalifu ukipaka. Si wale wanapaka ovyo ovyo, hata umetoka kwa jasho na paka ndio ufunike jasho. Hiyo Si mzuri na ni hatari sana. Juu ukafanya vile, harufu itakuwa mbaya zaidi ya kupindukia.
There are people who walk around spraying perfume without even washing their bodies. Then the world sees them and says, what kind of a Christian is that? They smell more of the world than of Christ.
Na kuna watu aina hiyo ambao wanatembea tembea hapa na pale, wamepaka marashi kwenye mwili ambao haujaoshwa. Naongea kiroho, si marashi ya kimwili. Watu kama wale, hata watu wa dunia wakiwaangalia wanajiuliza, na huyu ni Mkristo aina gani? Hata ananuka zaidi ya dunia, hayuko hata wa Kristo.
This is what 1 John chapter 1, verse 6 to 7 says. If we claim to have a fellowship with him and yet walk in the darkness, we lie and do not live out truth. But if we walk in the light as he is in the light, we have a fellowship with one another. And the blood of Jesus, his Son, purifies us from all sin.
Ambacho nimesema ni kimwili, lakini kibibilia tumeambiwa kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 6 na 7 ambayo inasema, tukisema ya kwamba tunashirikiana naye huku tukienenda katika giza, tunasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda katika nuru kama yeye alivyo katika nuru, tunashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
Through today's worship, I hope you shower in the precious blood of Jesus Christ and go forth wearing the perfume of the fruit of the Holy Spirit, love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control.
Basi naomba kupitia ibada ya leo usipake marashi bila kuoga. Kupitia ibada ya leo hakikisha kwanza uoge kwa damu thamana ya Yesu Kristo ya msalaba, ikusafishe uoge kabisa. Ndio pale sasa uanze kupaka marashi, manukato ya tunda la Roho Mtakatifu, manukato ya upendo, ya furaha, ya amani, ya uvumilivu, ya ukarimu, ya wema, uaminifu, utulivu na mwisho kiasi.
We must become people who spread the fragrance of Christ so much so that even worldly people, upon seeing us, would acknowledge that person is truly a Christian.
Kila mmoja wetu tunafaa kuwa watu ambao tunaeneza manukato ya Kristo kiasi ya kwamba hata watu wa dunia wakikuona tu hivi watatambua na waseme, na kwa kweli huyu mtu ni Mkristo wa kweli.
Our church must become a church recognized by the world, a church that people say that church is necessary. We need a church like that, a church that emits the fragrance of Christ.
Na vile vile kikanisa, kanisa letu linafaa kuwa kanisa ambalo dunia itaitambua, kanisa ambalo watu wakiangalia watasema, na kwa kweli hii ndio kanisa tunahitaji. Tunahitaji kanisa kama hii, kanisa ambayo inatoa na kusambaza manukato ya Kristo mwenyewe.
Thirdly, when we love and serve, we can become life that grows more admirable with time.
Ya tatu, tukataka kuwa na maisha ambayo yatazidi kutamanika hata muda unavyozidi kusonga, tunapaswa kupendana na kutumikiana.
Naomi and Ruth in today's passage were women with a fragrance. The fragrance they gave off was that of love and service. It was the love and service shown between the mother-in-law, Naomi, and her daughter-in-law, Ruth.
Wanawake wawili tunaopata kwenye somo la leo, Naomi na Ruthu, walikuwa wanawake wenye manukato, na manukato ambayo walitoa yalikuwa ni manukato ya upendo na utumishi, kutumikiana. Na ilikuwa ni upendo huu na utumishi huu ambao ulionekana kati ya mama mkwe Naomi na binti mkwe Ruthu, ndio iliweza kutokezea kama manukato ya kupendeza.
What comes to your mind when you hear the word love story? Do you think of the exciting and dramatic stories you see in movies or TV dramas about young men and women?
Nauliza, nikasema kuhusu hadithi ya upendo ama love story, nini kitakuja akilini mwako mara ya kwanza? Je, itakuwa ni madrama na masokopra za upendo wa vijana vijana, za kucheza cheza, za kusisimua kuhusu vijana wadogo?
But the love story in the book of Ruth is not that kind of a worldly romance. The love and service we see in today's text is the story of a widow, an elderly mother-in-law, and her daughter-in-law.
Lakini hadithi ya upendo ambayo tunapata kwenye kitabu cha Ruthu si aina ya hadithi ya upendo wa kimapenzi ya dunia, lakini ni upendo na utumishi ambao tunaona katika hadithi ya leo kati ya mjane ambaye ni mama mkwe mmoja na binti wake mkwe mwingine.
Normally, people say that the relationship between mother-in-law and daughter-in-law is a difficult and burdensome one. That's why many experiences conflict and struggle to relate.
Na kikawaida watu wengi, karibu wote, husema ya kwamba uhusiano kati ya mama mkwe na binti mkwe inakuanga ni ngumu, yenye hasira, yenye mizigo, na ndio maana wengi wanashuhudia vita na mavutano katika ushirika na uhusiano kati ya mama mkwe na binti mkwe.
But the relationship in Ruth and is different. Even though they were of difficult nationalities, came from different cultures and environments, and had no husband or child to connect them, they still displayed a beautiful story of love and service.
Lakini uhusiano huu wa Ruthu na mama mkwe wake ilikuwa tofauti na vile tunawazia na kuona siku za leo, kiasi ya kwamba hata kama hawa ni wanawake wawili walitoka kwenye mataifa mawili tofauti na tamaduni zao zilikuwa tofauti, mazingira yao yalikuwa tofauti kabisa, na kumbuka zaidi ya hiyo, wote hawana mume, mume alishaaga, wote hawana watoto kabisa, lakini bado wanaonyesha hadithi moja ya kupendeza sana yenye upendo na kutumikiana.
If such love exists in our families and such love and service abounded in our church, our lives would be different. Wouldn't you want to experience something like that?
Na kama upendo kama huu utakuwepo ndani ya familia zetu, kama upendo na utumishi kama huu utakita mizizi ndani ya kanisa letu, basi maisha yetu yatakuwa tofauti, tofauti kabisa na kwa sasa. Na mimi nauliza, mungependa kushuhudia jambo kama hilo?
In fact, when the two sons died, the social relationship between Naomi and her daughters-in-law was already broken. The daughter-in-law no longer had any obligation to serve Naomi. Yet Ruth did not leave her widowed mother-in-law's side, but remained with her.
Kusema kweli, wakati vijana wake wawili walikufa, uhusiano wa kijamii kati ya Naomi na binti zake wake wawili tayari juu tu ya watoto kukufa ilikuwa ishavunjika, na binti wakwe wale kamwe hawakuwa na majukumu yoyote kuelekea Naomi ati wanafaa kumtumikia juu watoto walishakufa. Lakini bado katika hali kama hiyo, Ruthu hakuacha mjane huyu mama mkwe, alibaki na kubaki kando yake kila wakati.
Naomi, though she had experienced harsh trials and hardships in life, did not lose her warm heart or her love for others.
Hiyo ni upande wa Ruthu. Angalia upande wa Naomi, yeye na yeye hata kama ameshapitia majaribio makali, magumu ya maisha mazito, lakini bado hiyo haikumfanya apoteze moyo wake mkunjufu na moyo wake wenye ukarimu. Upendo wake kuelekea watu ulizidi kuendelea.
In the sense, Naomi was a truly beautiful woman. Think about it.
On a long and uncertain journey, wouldn't it be better for three women to travel together than for one to go alone? Having company gives support, reduces loneliness, and helps in many ways.
Kwa mtazamo kama huo, tunaona jinsi gani Naomi alikuwa mwanamke wa kupendeza, mwenye moyo maridadi kabisa. Hebu iwazie tu vizuri. Wazia, safari ni ndefu, hata mjui mnaenda wapi. Singekuwa vyema zaidi kama mtatembea wanawake watatu pamoja badala ya mtu mmoja kutembea peke yake. Kumaanisha kuwa na mwenzako inakuwa ni ya msaada, inapunguza upweke na tena inakusaidia kwa namna nyingi nyingi kabisa.
If she only thought of herself, she could have brought them along. But Naomi considered their situation and told them to return.
Sasa hali kama hiyo ni vyema uwe na mwenzako, hauwezi enda peke yako, utatamani kila mmoja. Lakini Naomi na yeye hakujiwazia hivyo ati mimi ni wa maana, nafaa kuwa na mwenzangu tutembee. Badala yake alitaka aende peke yake, lakini Naomi juu ya hali yake akawaambia hivyo warudi, aende peke yake.
Even though she herself was suffering, she looked at her daughters-in-law and felt more heartache for them than for herself. That is Naomi's love for her daughters-in-law.
Na hata kama yeye mwenyewe alikuwa anateseka, angebaki pweke, abaki peke yake, apitie mateso, amepoteza mume, vijana, anateseka, lakini yeye haangalii mateso yake, anaangalia binti wakwe wake na anawasikilizia huruma, anakuwa na moyo kuvunjika ndani yake kwa niaba yao. Sasa huu ndio upendo wa Naomi, upendo kuelekea binti zake wakwe.
Ruth willingly chose to stay by her mother-in-law's side, wanting to love and serve her. The devoted love for her mother-in-law, this is the true love and service that the book of Ruth speaks of.
Upande mwingine Ruthu na yeye alijitoa kwa hiari yake, sikulazimisha. Alijitoa kukaa na mama mkwe wake kila wakati akitaka ampende na amtumikie. Sasa upendo huu wa kujitoa kuelekea mama mkwe ndio tunaona ni upendo wa kweli, utumishi wa kweli ambao kitabu cha Ruthu kinanenea.
Today the scripture verse 16 says, But Ruth said, Do not urge me to leave you or to return from following you. For where you go, I will go, and where you lodge, I will lodge. Your people shall be my people, and your God my God.
Mstari wa 16 somo la leo linasema, naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache, nirudi nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Look at Ruth's confession. This is no ordinary statement. Think about the sacrifices and difficulties Ruth faced in making that choice. She gave up her homeland, her family, her chance to remarry, her gods, her culture. She gave up everything for her mother-in-law.
Tukitazama usemi na matamshi ya Ruthu, si maneno na matamshi ya kikawaida. Ukiwazia vile amejitoa na magumu ambayo Ruthu amepitia, ambayo bado inamfanya afanye chaguo kama hili, utaona si kawaida. Ameacha kwao nyumbani, ameacha familia yao, hata ile fursa ya kuoleka tena ameachana nayo, miungu yao ameachana nayo, tamaduni zao zote ameachana nazo. Ameamua achane na kila kitu, afuate na awe na mama mkwe wake.
Dear friends, when we show God's love to someone, God will return it to us with even greater love. Not only does God work through the love we show, He also repays that love to the one who shows it.
Basi marafiki wapendwa, wakati utaonyesha upendo wa Mungu kwa mtu fulani yeyote yule, hakika ujue na yeye Mungu ataturudishia upendo mkubwa hata zaidi ya vile tulionyesha.
Kwa hivyo si tu kwamba ati Mungu anafanya kazi kupitia upendo ambao tunaonyesha, lakini pia analipa, anarudisha upendo kwa kadri ambayo tumeonyesha.
If I have no love within me, no concern, no compassion, no kindness for others, and if I remain self-centered, always focused on my own interests, become unkind when things don't go my way, and never let go of my pride or stubbornness, then no matter how long I've attended church, no matter how much I've done, it means nothing.
Basi kama sitakuwa na upendo ndani yangu, kama sitakuwa na kujali watu ama kuwa na huruma ama kuonyesha watu wengine ukarimu, nikabaki tu na ubinafsi wangu kivyangu na niwe tu na makinika na vile vitu ambavyo mimi ninataka bila ukarimu wowote, basi hakuna pahali nitaenda. Na hata kama sitaacha kiburi changu, nibaki mtu msumbufu kabisa, haijalishi nimekuwa kanisani muda gani, haijalishi nimefanya kazi nzito kiasi gani, yote yale yatakuwa ni bure na bure kabisa.
Do you have a love?
Je, uko na upendo?
I'm not asking about love for someone far away. I'm asking about love for the person next to you, the one beside you.
Vile umenyamaza, hebu nieleze vizuri. Sisemi upendo kwa ajili ya mtu ambaye ako mbali. Nasema upendo kwa ajili ya yule amekaa karibu na wewe, kando na wewe kwa sasa.
First, within our own households, in the relationship between daughter-in-law and mother-in-law, between husband and wife, and in our churches. Toward those we don't get along with, do we have love in our hearts? That is what reveals the true measure of our love.
Nikisema karibu na wewe, namaanisha kwanza nyumbani kwako, yule ambaye unakaa na yeye. Katika uhusiano kati ya wewe mama mkwe na binti mkwe wako kuko aje? Wewe na mke wako au mume wako kuko namna gani? Ndani ya kanisa tumekaa pamoja, kuko namna gani? Upendo wako kuelekea yule aliye karibu na wewe, hizo hali zote iko namna gani? Basi pale jipime na utajua kipimo cha kweli cha upendo wa kweli.
What I'm speaking about is not emotional affection. It's a sacrificial and faithful love. Do we have interest, compassion, and consideration for others? That's the question.
Mara tena nielezee kwa undani zaidi. Siongei kuhusu upendo wa kihisia tu, naongea kuhusu upendo wa kujitoa, upendo wa kubaki kwa mwaminifu daima. Na pale ndipo nauliza na swali libaki kwenyu, je, uko na kujali mtu? Je, unamhurumia mtu fulani? Je, akili yako kila wakati inajali mtu fulani na hali yake na kila kitu?
More than anything else, this is the question we must wrestle with and pray about. Lord, do I have love within me? We must reflect on this question, struggle with it, and fall to our knees before the Lord in tears, crying out, Lord, I have no love. Help me, Lord, give me your heart.
Basi zaidi ya chochote kile, swali hili ndo tunafaa tupigane nalo na tuiombee kabisa. Wewe unamuuliza Bwana, na Bwana, kwa kweli kweli kuna upendo ndani yangu? Jipige na ujipige na ujiulize, jipige vita kabisa, ujichunguze kwa swali kama hili na upambane hata kwa kupiga magoti chini mbele za Bwana, hata kama ni machozi, hata kama ni kulia, muulize Bwana, Bwana, sina upendo, nisaidie Bwana, nipe upendo ndani ya moyo wangu, nipe moyo wako niwe nao.
In that way, we seek the Lord's help, and with the power of the love we give us, we begin to live in love and service wherever we are. At home, in the mission group, we belong to a church, in our home cell, and toward the people we encounter.
Na kwa namna kama hiyo, hivyo ndivyo tunaweza tafuta msaada wa Bwana. Na kisha kwa nguvu za upendo ambao Bwana atapeana, Pale ndipo utajipata unaanza kuishi katika upendo, katika utumishi, na itakuwa ni popote ulipo, iwe ni nyumbani, katika kikundi chenyu, kama wamama, wazee, vijana, wanarika, kikundi chote kanisani, iwe ni ndani ya home cell yenu, hata kuelekea watu ambao utapatana nao mara ya kwanza barabarani, utajipata unaishi maisha ya upendo na kutumikiana.
Love and service mean showing interest in other person.
Na nikisema upendo na utumishi, kutumikiana, inamaanisha kuonyesha kwamba unajali wengine.
Here is a story from a church in United States. One day during worship, the pastor noticed a church member sitting in the middle, wearing a large, strange hat.
Hapa kuna hadithi kutoka kwa kanisa moja kule Marekani. Siku moja ilikuwa ni wakati wa ibada, na kisha katika ibada ile mchungaji akatambua kuna mshirika mmoja ameketi katikati ya kusanyiko na amevaa kofia moja kubwa ambayo si ya kawaida.
It didn't seem very appropriate for the worship atmosphere, so the pastor instructed one of the deacons to kindly inform the person that in church it is respectful to remove one's hat during worship before God.
Mchungaji alipoona akaona hiyo inachafua anga ya ibada ndani ya kanisa, na basi akaagiza mmoja wa madikon kwa upole aende amjulishe huyo mtu kwa upole na unyenyekevu ya kwamba ndani ya kanisa si heshima, inakuwa ni heshima kutoa kofia wakati wa ibada mbele za Mungu.
So the deacon went over and gently said, "Dear brother, when we worship in church before God, it is respectful to remove your hat. Would you mind taking it off?" The person responded with great appreciation.
Kisha dikon akaenda pale na kwa upole na utulivu akamwambia, ndugu mpendwa, wakati tunafanya ibada kanisani mbele za Mungu inakuwa ni heshima utoe kofia. Naomba tafadhali, unaweza toa kofia yako tafadhali? Na kisha yule akajibu kwa shukrani kubwa sana.
This reaction seemed strange. So after the service, someone asked why he had been so thankful.
Vile alijibu, anaambiwa atoe kofia na yeye anashukuru kabisa. Hii ikawa si ya kawaida, ikashangaza watu. Na ndio maana mmoja wao baada ya ibada akauliza, na kwa nini yule alikuwa anashukuru sana na ameambiwa tu atoe kofia?
He answered, "I've been attending this church for about 6 months, and during that time, no one has spoken to me. But today, you were the first person to talk to me. I was so grateful."
Akaulizwa kwa nini unashukuru vile, na yeye akajibu akasema, nimekuwa ndani ya kanisa miezi 6 sasa imepita, na wakati huo wote hakuna hata mtu mmoja amewahi kuniongelesha mimi, lakini leo umekuwa mtu wa kwanza kukuja kuniongelesha. Juu ya hiyo nashukuru, nashukuru sana.
He had worn the hat, not out of ignorance of disrespect, but to draw someone's attention, to have someone speak to him.
Ikapatikana ya kwamba yeye kuvaa kofia, na si kofia ndogo, kubwa ile ya kuonekana, kusudi lake si ati hakuwa anajua ama anataka kukosa heshima, alikuwa anataka avurute attention ya mtu fulani, ndio hiyo siku aongeleshwe mara ya kwanza.
One word from a seasoned believer to a newcomer in church can become an expression of love and service that changes the life.
Basi pale ujue neno lako tu hata kamoja tu kazuri, wewe mshirika ambao umezoea kanisa, umekuwa muda mrefu hapa, neno tu moja kwa mgeni kanisani inaweza onyesha upendo na utumishi na ibadilishe kabisa maisha ya huyo mgeni.
Conclusion.
Hebu nitamatishe.
The Talmud, the Jewish book of wisdom and spiritual guidance, contains a meaningful lesson.
Kuna kitabu cha Kiyahudi kinaitwa The Talmud. Ni kitabu cha hekima na mwongozo wa kiroho na kimebeba mafundisho ya maana sana. Moja yao ni hii.
Who is a giant?
A giant is not someone who is great themselves, but someone who lends their shoulders to others, so that person can stand taller. An ordinary person may never become a giant, but if they can stand on the shoulders of a giant, they can see farther. Even a dwarf, if they stand on a giant's shoulders, can become taller than the giant.
Kitabu kile kinauliza jitu la mtu ni mtu aina gani? Inasema jitu si mtu ambaye ni mkubwa, yeye mwenyewe ni mkubwa kimwili, lakini ni mtu ambaye anapeana mabega yake kwa wengine wasimamie, ndio wakisimama kwa mabega yake wanakuwa warefu kumliko. Huyo mtu ndio jitu la mtu. Mtu wa kawaida tu, mtu hivi hivi, mtu ambaye hapendi kujitoa hawezi kuwa jitu, kwa sababu yeye atakuwa anasimama tu kivyake. Lakini akatoa bega lake, mwingine akuja asimamie. Huyu ambaye anasimama pale ataweza kuona mbali, hata kama ni kafupi kama dwarf, ataweza kuona mbali kama atasimama kwenye mabega ya huyu mtu, na atakuwa mrefu kuliko huyo mtu. Kwa hivyo yeye mwenyewe amesimamiwa, huyo ndio jitu, mtu mkubwa.
That's why in the Gospel of Luke, Zacchaeus, Zacchaeus. In Korean, Zacchaeus, the short man, climbed the sycamore tree to see Jesus and received salvation.
Ndio maana katika Injili ya Luka tunapata jamaa anaitwa Zakayo, Zakayo wa Biblia, mtu mfupi, alipanda kwenye mti wa sikamo ndio kwamba tu amuone Yesu na apokee wokovu.
Here the sycamore tree symbolizes the cross. The cross is Jesus' shoulders. Jesus was nailed to the cross and he offered us his shoulders.
Na hapa mti wa sikamo inaashiria msalaba, na msalaba inaashiria mabega ya Yesu. Kwa hivyo Yesu alipigiliwa msumari msalabani na akatoa mabega yake tupandie sisi.
We must climb the cross, Jesus' shoulders, and look toward the higher place, the New Jerusalem. We must ascend the cross, Jesus' shoulders, to discover, follow the higher and greater will of God, so that as time passes, we become lives that are ever more beautiful.
Basi imetupasa tupande msalaba, yani tupande mabega ya Yesu, na ndio kwamba tuweze kuona mbali na kule juu kabisa. Juu wapi? Yerusalemu mpya. Basi ni lazima tupande msalaba, mabega ya Yesu, ndipo tutatambua mapenzi ya Mungu yaliyo ya juu na yaliyo makubwa zaidi. Muda unavyozidi kupita, maisha yetu yatazidi kubadilika, yaboreke zaidi, yarembeke zaidi, yapendeze zaidi.
And all our church members and the committee members and members of the Women Mission giving this devotional service today must become people who lend their shoulders to others.
Na basi washirika wote wa kanisa hili popote mlipo, na kamiti ya wamama na washirika wote wa mama ambao mnafanya ibada ya kujitia wakfu leo hii, inabidi mubadilike, muwe watu ambao mnaweza peana mabega yenu kwa wengine.
Naomi and Ruth, even in worsening circumstances of time, lent their shoulder to one another. And as a result, they saw hope, they saw joy, they saw happiness, and in the end they saw the glory of becoming ancestors of David and entering into the lineage of Jesus.
Ndio maana tunaona Naomi na Ruthu hata katika hali mbaya zaidi na wakati unazidi kupita, bado walipeana mabega yao kwa kila mmoja. Ruthu akapee Naomi, Naomi akapee Ruthu, na matokeo ni waliona tumaini, waliona furaha, waliona msisimuko mwishowe. Na mwisho mwisho kabisa walichoona ni utukufu wa kufanyika kuwa kwenye kizazi na ukoo wa Daudi na kuingia hata kwenye ukoo wa Yesu Mwokozi.
Today, in celebration of the Women's Mission Devotional Service, I shared a message titled, As Time Goes By, Let Us Become More Admirable Lives, focusing on three key points.
Leo hii katika sherehe hii ya ibada ya wamama kujitia wakfu, nimeshiriki nanyi ujumbe kwa vipengele vitatu kwa mada ya kusema wakati unavyozidi kupita na maisha yetu nayo yazidi kutamanika.
When we become people who give hope and courage to others, we grow more admirable as time goes by.
Nimesema ya kwanza, wakati tutakuwa watu wa kupeana matumaini na ujasiri kwa wengine, pale ndipo maisha yetu yatazidi kuongezeka kwa kutamanika kila wakati.
When we become people who spread the fragrance of Jesus, we grow even more admirable as time goes by.
Tutakapofanyika watu wa kueneza manukato ya Yesu, pale ndipo na maisha yetu yatazidi kutamanika kadri wakati unavyozidi kusonga.
And when we love and serve, we become lives that grow more admirable as time goes by.
Na ya tatu, tunavyozidi kupendana na kutumikiana, ndivyo maisha yetu yanazidi kutamanika kadri muda unavyozidi kusonga.
May all members of the Women Mission and all our members, like Naomi and Ruth, give each other hope and courage, take part in the victorious parade of the cross and resurrection of Jesus Christ, and fully spread the fragrance of Christ through love and service, so that as the years go by, you become even more admirable lives. In the name of our Lord Jesus Christ, I bless you.
Basi tumaini langu ni kwamba washirika wote, sana sana kikundi cha wamama, kama vile tu Naomi na Ruthu, naomba mupeane kila mmoja matumaini na ujasiri, na usaidie mwenzako ahusike katika gwaride la ushindi la msalaba na ufufuo wa Yesu Kristo, na kisha musambaze kabisa manukato ya Kristo kupitia upendo na utumishi wa kutumikiana, na mukafanya vile jinsi miaka itazidi kusonga, naomba maisha yenu yawe ya kutamanika zaidi na zaidi. Nimeomba hayo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. And this concludes today's sermon.
Ndiyo tamati ya ujumbe wa leo.